Kwa sababu najua swali lako limeanzia kwenye ishu za maandamano ya Afrika ya Kusini, na siku zote watu ambao wanafaulu ni wale watu ambao wanaangalia walipojikwaa sipo walipoangukia. Tulipoangukia ndo hapa kwenye maandamano, sawa. Sasa kwenye maandamano hapa Afrika ya Kusini, wenyewe wazawa wanahisi kazi zao zinachukuliwa, si ndio? Sasa kabla ya kuanza kuwalaumu hawa, kwa nini mnatuzuia hii, sijui sisi ni Waafrika, sisi ni wamoja na nini, lazima tuziangalie nchi zetu kwanza. Kwa nini vijana wako wanaondoka sana? Umeona, kwa nini watu wenu wanaondoka sana? Kwa nini wanakimbia katika nchi zenu? Yaani kabla hujafika kwenye kuwalaumu, oh, sijui Pan Africanism bla bla bla, sisi tuliwalea nyinyi wakati wa ubaguzi wa rangi, sijui mlikuwa mnakaa Kijitonyama, Morogoro mmekaa. Usifike kabla hujafika huko. Kwanza yani angalia kwa nini watu wako wanakwenda sana kwenye ile nchi. Ukiangalia Zimbabwe, kuna Wazimbabwe wengi sana. Zimbabwe hapa katikati imepitia kipindi kigumu sana tangu Mugabe alipowanyang'anya mashamba wazungu. Umeelewa? Zimbabwe ilikuwa ni moja kati ya nchi mimi nimepita pita Zimbabwe, nimepita Zimbabwe nyakati zote, nimepita Zimbabwe, nimeiona Zimbabwe ikiwa na hali nzuri, nimeiona Zimbabwe ikiwa na hali mbaya. Yaani nimeiona Zimbabwe ikiwa na hali nzuri, yaani ukipita Harare miaka hiyo ni kama uko katika mji mmoja hivi wa Europe huko sana sana, kwa sababu tu utaona kuna watu weusi mchanganyiko, ndio unasema hii ni this is Africa, lakini otherwise yani Harare was so spacious and ilikuwa safi nzuri, alafu yakaja yakatokea yaliyotokea. Nikaja nikaiona Zimbabwe ambayo ilikuwa ina hali ngumu, hali ambayo kwenye petrol station tulikuwa tuna uwezo kusubiri, kuna foleni inatoka petrol station inaweza ikawa Morocco, na nimeiona Zimbabwe ikiwa katika hali mbaya, hali mbaya ambayo nimeshuhudia kwa macho, sio kwa kuhadithiwa. Yani niko na gari nataka kuweka mafuta, petrol station inaweza ikawa Morocco, foleni inafika Mwenge, umeelewa? Kwa hiyo nimeiona Zimbabwe hiyo. Kwa hiyo sasa Malawi naijua kwa sababu nimeishi umeona katika maisha yangu nimekaa pale Zambia, nimepita hizi nchi zote unazoziona ambazo zinaizunguka Afrika ya Kusini. Huku huwakuti sana huku Watswana nadhani ni kabila ambalo pia hapa lipo, lakini wenyewe wa Botswana huwakuti sana hapa, wa Namibia huwakuti sana hapa, Walesotho huwakuti sana hapa, kwa sababu hizo nchi zote zinataka kufanana na Afrika ya Kusini, yani maendeleo yake, jinsi walivyojipanga na mambo yao. Botswana wamekaa vizuri sana kwenye kusimamia rasilimali za nchi yao na kwa kiasi fulani kunufaisha. Narudia tena, hakuna ambaye anaweza kukamilisha kwa 100%, lakini unaona wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukimchukua Lesotho, Namibia, Botswana huzioni sana huku, lakini hapo unaona wa Zimbabwe, wa Malawi, wa Zambia, wa Nigeria, wa Tanzania, Kenya, au unawaona kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hawa wote hawa ukiwaangalia, ni shida yao kubwa, vijana wanaoingia huku, nikwambie Bandago, hawaji kushangaa magorofa. Shida yao sio magorofa, kwa sababu gorofa lile wala haulitafuni wala nini, na ukiliona mara mbili tatu unalizoea. Watu wanatafuta njia za kuweza kujikwamua kiuchumi, na nikizungumzia njia za kujikwamua kiuchumi, hawa watu hawataki, hawa vijana wala hesabu yao ya kwanza wala sio kuwa mamilionea. Hesabu yao ya kwanza ni kutoka kwenye mstari wa umasikini. Kila mtu ana struggle kutoka kwenye poverty line, poverty line ambayo mniki, unajua kuna mstari unakuwa unachorwa, alafu chini kuna umasikini, alafu juu kuna hali ndio inaanza kuwa bora. Sasa kuna kundi kubwa sana ambalo linaishi chini ya poverty line, chini ya mstari wa umasikini, kundi ambalo halina uhakika wa kesho yake, kundi ambalo watu wanakwenda wakati mwingine mtu kulala hajui atakula nini, kundi ambalo akiugua, yani mtoto wake akiumwa na yeye anaumwa, kwa sababu anasema Mungu wangu, mtoto namtibia na nini? Kwa sababu bila ya anaweza kawa hana bima, hana fedha. Kwa hiyo unakuta hawa ni watu ambao wanakuja huku kote kutafuta fursa za kimaisha kwa ajili ya kujitengenezea maisha yao na kuweza kusaidia jamii zao kule makwao. Kuta Wazimbabwe wanafanya kazi hapo, wanapeleka kwao hela, wanafanya kazi nyingine za ovyo kabisa. Wengine wako wanafanya kazi za ndani, wengine wanafanya kazi za nini, lakini mtu apate kitu. Kwa hiyo nasema kwamba kabla sijawapigia kelele wa South Africa, kwa nini mnatuzuia sijui na nini, yaani kwanza naanza kuangalia kwa nini tunatoka kwenye nchi zetu. Bado watumishi wetu wengi wa umma hawajakuwa serious kwenye kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya watu wao. Na hii kitu brother, inatuhusu sote sisi, kwa sababu kuna mtu yuko halmashauri yuko ya ndani huko amepewa dhamana yuko kwenye idara ya ustawi wa jamii, yuko anatakiwa kuhakikisha kwamba jamii inakaa sawa, anatakiwa kuhakikisha kwamba vijana wanakaa sawa. Lakini brother, hawa watu kwa kuwa wanapokea mishahara kwa kiasi kikubwa, they don't give a damn about nini kinatokea. Sasa hii kitu ndio inakwenda inaambukiza, inatengeneza kutokuwa na uhakika, mtu hajui itakuwaje, kesho yake itakuwa vipi. Lakini kama taifa, mimi nikiangalia nchi yangu ya Tanzania, cha Mungu, nikiuangalia mpango huu wa 10%, unajua hivi, unajua kuna mtu unaweza kukutana na mtu anakwambia mimi nikipata 500,000 mimi nimetoka. Unapozungumzia mitaji, Bandago, hatuzungumzie mitaji ya milioni 100. Mweke Masudi Kipanya pembeni na KP Motors yake ya kutaka sijui bilioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Mweke pembeni Masudi, lakini kuna vijana ambao mitaji yao kama individuals, kama mtu mmoja mmoja akipata 500,000 anakwambia mimi natoka kwenye hiki ninachokifanya. Unamkuta mtu anauza, anafanya biashara fulani, anakwambia kamsingi kake ni 20,000, 25,000, 30, 35, 40, 50. Anakwambia hapa ningepata 500,000 ningeongeza hiki na hiki na hiki, ningeweka jiko, ningeweka hiki, ningeweka hiki. Sasa mniambie sisi tuna 500,000 ngapi Tanzania ambazo sisi tunazichezea, ambazo ni haki za hawa wa Tanzania. Na nikisema haki, maanake hatuwapi bure, ni haki ya kuwaazima hizi fedha. Hawa ni watu ambao hawawezi kwenda benki, Bandago, hawawezi kwenda kwenye financial institutions, hawezi, masharti magumu, grace period iko pale, vitu vigumu. Huyo Masudi Kipanya benki haingii. Taingia kijana ambaye anataka nani mtaji wa 500,000. Kunakuta watu wetu wengi sana, kundi letu kubwa sana la Watanzania, mitaji yao mimi nakwambia inaweza isifike milioni 5, 10, labda kama ni kikundi, lakini kwa mmoja mmoja hawa, yani ili mama lishe aweze kupika chakula chake vizuri, awe na jiko lake zuri la gesi, awe na kibanda chake proper kimenyoka, anahitaji kama milioni fulani hivi. Tunazichezea milioni ngapi sisi? Kwa hiyo tulipojikwaa ni hapo ambapo bado tunatakiwa tuongeze nguvu. Na napozungumza haya simaanishi kwamba watumishi wote ni watu wabaya. Hapana, tunao watumishi wazuri sana, lakini unajua bana, kwenye samaki wazuri kikiingia kirusi tu, unajua uwezekano wa kuambukiza ni mkubwa sana. Mwisho wa siku kila mtu anasema ya Rabbi nafsi, kila mtu anaitetea nafsi yake. Bana, hapa nikijifanya mimi kidomodomo, nikijifanya mimi mjuaji, nikitaka kujifanya nasimamia haki, naondolewa, kwa sababu hujui kwenye halmashauri nzima unaweza kukuta timu yote watu wametengeneza mipango ya kupiga, huwezi jua. Kwa hiyo hiyo ndio problem ambayo mimi naona dawa yake, wala sio kuishutumu South Africa, wala sio kuwashutumu wa South Africa, ni kujiangalia sisi.
Pointi ya msingi sana, tujiangalie sisi kwanza. Kwa nini tunaenda South Africa?
Na hatukatazi kwenda South Africa. Tunaendaje South Africa? Kwa nini mtu akauze pipi South Africa? Kama hujui, kuna kijana unamkuta kaweka kimeza chake anauza pipi Afrika ya Kusini. Kwa nini akauze pipi? Pipi sizungumzie pipi unga, pipi ya kumumunya ya watoto. Kwa nini akauze pipi?
Sweets.
Kwa nini akasimame barabarani Johannesburg anagawa vikaratasi vya biashara au taasisi fulani imempa kazi kwa kusimama kwa kutwa, tutakupa randi, inategemea labda 100, 200, inategemea. Kwa nini kijana wa Kitanzania atoke Tabora aende Dar es Salaam aitafute safari aje kusimama Johannesburg barabarani anagawa kikaratasi? Kwa nini kijana wa Kitanzania aje kulima shamba South Africa, shamba sio la kwake? Kwa nini kijana wa Kitanzania aje kumwagilia bustani South Africa? Shuba, kwa nini aje huku mashambani huku anamwagilia? Kumwagilia kitu ambacho angeweza kukifanya nyumbani. Kwa nini? We have to take care of our people, na sio kwa maneno. Yaani mimi kipengele hiki kikifika mtanilaumu kwa sababu mimi naonekana kuna mtu anasema wewe Masoud unasema kwa sababu sijui wewe hauko huko hujapata uteuzi sijui nini. My friend, mimi ningekuwa nataka uteuzi, kwani kujipendekeza shilingi ngapi unadhani? Ni rahisi sana. Lakini mimi naangalia mimi ni nani? Sisi ni nani? Kwa nini tuko duniani? Unajua tuko duniani hapa, sisi tuko kwenye mtihani, sisi tuko shambani, tunatakiwa kuvuna, kulima, kulima na kuvuna, alafu tukalipwe. Sasa kuvuna ni pale ambapo unafanya vitu kwa ajili ya watu wengine pia, na cha kwako utapata. Umeelewa? Lakini kutengeneza mazingira ya vijana wanaomaliza vyuo muweze kuangalia, umeona, muweze kujali nani ustawi wao, wanakwendaje, afya zao. Narudia tena, huwezi kukamilisha kwa 100%, lakini fanya kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hata hili kundi dogo linalokwama linaingia humu katika hili kundi, kwa sababu unakuta hawa wengi wakiweza wanawawezesha hawa wengine. Yaani hizi biashara zilivyo ni kwamba mtu akianzisha biashara ananufaisha watu wengi sana, yaani kila mtu mmoja anabeba watu. Mimi hapa pamoja na udugu wangu KP Motors tuna vijana si chini ya 10, 15 ambao wanalipwa kila utaratibu ukifika. Unafikiri nimetoa vijana wangapi mimi mtaani? Hawa watu ukiweza kuwawezesha hawa wenyewe ndo wanaambukizana, wanabebana. Yaani wewe mbebe mmoja tu. Angalia katika familia. Kwenye familia unakuta mshua anaweza akiwa na nguvu anamsomesha kaka yenu au dada yenu. Unaona? Anampiga elimu ya maana wakati ule ana nguvu. Lakini kumbuka ile nguvu inakwisha kwa sababu mshua mpaka sister au brother anafika university, unakuta tayari mzee sasa ndo anaelekea kustaafu. Mzee kabla hajastaafu, sister anapata kazi. Sawa? Na sister anaona kabisa kwamba mshua alijinyima vitu vingi sana ili kuniwezesha mimi. Sasa huyu sister au huyu brother, ndo familia zetu karibu zote zinafanya hivyo. Unakuta anachukua jukumu la mshua, anaanza kuwabeba wadogo zake, ima kwa kuwasomesha ama kwa kuishi nao, anaanza kuwatengenezea opportunities.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wewe yani saidia kundi fulani, afu ili kundi lenyewe litajibeba. Ukiziwezesha hizi biashara za hawa wa Tanzania, za hawa vijana wa Kitanzania, hawa vijana watatengeneza, wanasambaza ajira, wanatengeneza ajira, alafu wanakuwa walipa kodi.
Sahihi.
Sijui so,
Eno inakupata ehe. Sasa uhalisia uko vipi hapo Afrika Kusini, maandamano yaliyoendelea? Kwa sababu palianzia kule Durban, issue ikawa ni kwenda Johannesburg na Pretoria paliko na makao makuu huko ya Rais Cyril Ramaphosa. Hali halisi ikoje mpaka sasa hivi?
hiyo bwana, binadamu ana tabia ya kuchoka. Kwa hiyo hiki kitu nimekwambia haijaanza leo, yaani hizi harakati za hata ya maandamano pia hayajaanza juzi unavyoyaona. Kwa hiyo yes, kuna maandamano yamekuwa yakitokea, kuna sehemu yanatokea yanazimika, yanatokea yanaibuka. Nimeona watu wanakwenda mpaka hospitali wanawatoa wageni kuambia kwamba kwenye public hospitals msipate huduma zetu, ondoka, nenda kwenye private. Sawa, nimeona watoto wa shule wengine wanatolewa juzi, nimeona vizuri.
Hiyo video watoto wa shule pia.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo Binadamu alivyo kiasili, anafanya kitu alafu kidogo anasahau, kwa hiyo wanaenda alafu wanarudi kwenye shughuli zao. Ni vitu ambavyo vipo, yani wanaendelea kukumbusha. Kwa hiyo hali ilivyo ni kwamba, kwa mfano mimi nilipo sijawahi kukutana nayo, niko Johannesburg, niko maeneo fulani ambapo kama nilivyokuambia, hawa sio kwamba kila mgeni wanagombana naye. Yani wao wanakwenda kwenye hawa wanakuwa kwenye hoods, kwenye mazingira yale ambapo unaona kabisa hapa huu ni mji, katika mji huu nyumba ile pale kuna wageni, nyumba ile pale kuna wageni, nyumba ile pale kuna wageni, na hawa ni wageni ambao hawajaja juzi wakaondoka jana. Hawa ni wageni ambao wanaishi hapa na biashara yake pale, anafanya kazi pale, wanakwenda zaidi katika maeneo yale ambayo watu wanawajua kabisa kwamba bwana, wewe sio mgeni wa siku mbili, wewe hujaja kutibiwa, wewe hujaja shule, wewe hujaja wewe unafanya biashara, wewe unafungua duka ambalo ningefungua mimi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na vitaendelea kuwepo. Na nimeona hapa katikati yametokea juzi, yametokea maandamano mengine ya wa South Africa wenyewe wanajaribu kutoa statement kusema kwamba unachokiona sio msimamo wa South Africa wote. Maanake kwamba kuna ambao wanapinga, wanawapinga wale. Maanake kinara wa hayo maandamano kuna dada anaitwa Jacinta. Huyo ndio ambaye Jacinta ndo kwa unamuona sana.
Ndio, namuona sana.
Kwa hiyo kuna wakina mama wengine juzi niliona wanaandamana, walikuwa wanahojiwa wanasema sisi tunakataa, hatukubaliani na hawa ambao wanaandamana, kwa hiyo tunawapinga. Kwa hiyo kumekuwa kuna maandamano mengine vile vile ya kupinga. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe pia unakuta wanakuwa wanapingana. Lakini pia juzi nimemsikia Julius Malema, kiongozi wa chama cha upinzani hapa, alikuwa anasema kwamba haya, katika hao vijana, katika wageni ambao mmewafukuza, mmeshatengeneza ajira ngapi? Kwa hiyo unakuja kugundua Bandago kwamba tatizo lile lile ambalo nimekuwa nikikwambia kuhusu nchi zetu kama Tanzania ndilo tatizo ambalo liko South Africa. Yaani hawa wageni ni kichaka, lakini ukweli ni kwamba tatizo sio wageni. Yes, wageni wanaweza wakawepo, lakini maana yake ni kwamba mifumo bado haijaweza kuwa accommodate, bado haijaweza kuwashika, kuwatengenezea mazingira vijana wote wakanufaika. Na hapa nako kuna pande mbili, sawa. Ujue hata hiyo Tanzania nilikuwa nimeizungumza na yenyewe pia na pande mbili. Kuna upande wa mamlaka kutengeneza, nimelaumu, nimezungumzia mamlaka, nimezungumzia watumishi ambao bado ni mamlaka, namna ambavyo wakati mwingine wanakuwa sio waaminifu katika kusimamia fedha ambazo zinapelekwa kwa vijana, namna ambavyo labda watumishi wanatengeneza vikundi hewa. Huo ni kwa upande mmoja, lakini upande wa pili usisahau, nyie mnaoitwa wanufaika ni wangapi wako tayari? Wazungumzia vijana, ni kweli vijana wanataka kujituma? Ni kweli vijana wote wanataka kujitoa, kufanya kazi, kujihangaikia kwa maisha yao? Hapana, sio wote. Bado pia kuna kundi kubwa sana la wavivu ambalo linataka lipate bila kuna nini. Kwa hiyo lawama haziendi kwenye mamlaka peke yake. Kwa hiyo kwa huku kuna issue hiyo ya mamlaka, kutengeneza mazingira. Unajua huku Afrika ya Kusini njia zote kuu za uchumi zimeshikwa na mzungu. Asilimia kubwa ya ardhi inamilikiwa na mzungu, na kwa unakuta wenye mashamba makubwa, maanake nizungumzia ardhi, nazungumzia mashamba makubwa, ile large scale farming ile inafanywa na wazungu. Kwa unakuta wanaofanya kazi vibarua barua ndio unakuta wa Afrika. Kwa unakuta manjia makubwa makubwa yale ya kiuchumi yameshikwa na mzungu. Kwa hiyo kuna eneo hilo la upande mmoja, lakini kuna upande wa pili sasa la wa South Africa wenyewe. Je, ni wote wanaweza kufanya kazi? Ni wote wako tayari kujibeba? Unakuta bado kuna ambao wanatumia drugs, kuna walevi, kuna nini. Kwa kifupi ni mseto, na hii kitu unaikuta dunia nzima. Usifikiri kwamba ukienda Uingereza vijana wote wa Uingereza wamenyooka, wanatoka vyuo, wanafanya kazi. Hapana. Usifikiri ukienda Marekani katika miji yao, katika states zao kwamba vijana, hapana. Yaani haya makundi yapo dunia nzima. Sasa eneo lipi, mzani upi umeelemea, hayo ni mengine, lakini ukweli ni kwamba makundi yote mawili yako responsible, kwa maana ya kwamba mamlaka katika kutengeneza mazingira wezeshi ya watu kujibeba, na wakati huo huo wenyewe wanaotakiwa kubebwa vile vile wawe na uwezo wa kujishika.
Lakini inakupa picha gani kwa kuona, kwa sababu asilimia kama 72 mpaka 73 ya ardhi wanamiliki wazungu, au na kwa asilimia kubwa wanamiliki, asilimia kubwa ya uchumi wanamiliki wao wazungu. Lakini huwa unakaa unatafakari, unakiona hiki kitu kimekaaje, kwamba kwa kuona mbona kuna watu ambao wameushikilia uchumi kwa kiwango kikubwa na ambao kimsingi ilitakiwa wao ndo wapambane nao hao, alafu wanakuja kupambana na watu ambao kimsingi yani wanagombania kijipande cha keki, wakati kuna ambao wana keki nzima ambao wameishika. Huwa inakupa picha gani hii?
Kwanza wako wa Afrika pia matajiri, lazima ifahamike hiyo, ila kwa idadi huwezi ukawalinganisha na wazungu. Sasa kwa kawaida kwenye nchi, unajua matajiri wanaweza wakawa wachache, sawa. Hawa wachache matajiri, ule utajiri wao ndio unaotengeneza fursa kwa watu wengi wa kawaida. Kwa maana yake ni kwamba kama mfano tuchukulie mathalan tu una mtu kama Bakhresa. Bakhresa ni tajiri, lakini unauona utajiri wake unavyoambukiza, unavyotengeneza ajira kwa watu wengi sana, si ndio? Sasa ajira zinatengenezwa, lakini wanachokilalamikia hawa Afrika ni kwamba mgeni akitoka nje, sawa, akija hapa anapokea mshahara wote ule, sawa. Sasa wakati mwingine mwenyeji anasema wewe ndio unasababisha sisi tusilipwe vizuri, kwa sababu mimi nataka hapa kwa kazi hii nilipo shilingi 10, sawa. Mimi South Africa nataka nilipo shilingi 10. Wewe unatoka huko mgeni, umetoka Mtanzania au Mzimbabwe, wewe uko tayari kuchukua hata shilingi 2. Umeona? Juzi nilisikia kesi fulani Zanzibar. Ulikuwa kuna mkandarasi alikuwa analalamika, anasema kwamba vijana wa Kizanzibari, Zanzibar hiyo, vijana wa Kizanzibari wanakataa kufanya kazi ya kuchimba mtaro kwa shilingi 5,000 kwa kutwa. Umeona? Nataka uelewe, sio kwamba ni wavivu. Anakwambia mimi bwana, mimi siwezi kuchimba mtaro kwa 5,000 kwa siku, niongezee. Sasa wakati unamwambia kuongezea, anatoka mtu kutoka bara anakwambia wewe alete hiyo buku 5.
Piga kazi.
Huyu mkandarasi nafikiri ataipandisha hii hela.
Hawezi.
Umeona? Kwa hiyo hapo unakuta kuna kitu kinachoingia. Kwa hiyo ingawa sijajibu swali lako la kwa nini hawa hawaendi kugombana na wazungu, wazungu wamewashikia hizo njia zao za uchumi ambazo wanawasaidia, wanawatengenezea mazingira. Kwa sababu nikwambie kitu, Afrika Kusini Bandago jinsi ilivyo, unaweza kumkuta mtu kama wewe Bandago, unafanya kazi, si ndio? Unaweza kuwa unaendesha Mercedes Benz ya mwaka 2026. Wewe sio tajiri, lakini kwa sababu ndio hiyo mifumo ya nchi jinsi ilivyotengenezwa, maana yake ni kwamba unaweza ukalipa nyumba kwa mfumo wa mortgage, gari unanunua haulipi cash, ukitaka sijui simu haulipi cash, maadamu unafahamika unafanya kazi sehemu fulani na utaratibu wa kukatwa upo. Na hivyo ni vitu vinavyotengeneza wepesi wa kimaisha kwa binadamu. Umeona? Wewe huko kwenu huko anaendesha gari mpya ni watu wachache sana, aidha serikalini. Lakini huku unaweza kumkuta mtu wa kawaida anaendesha Mercedes Benz ya 2026. Sio kwamba katoa milioni 300 ya shilingi za Kitanzania. Ni kwamba katengenezwa utaratibu, analipa, anakatwa kidogo kidogo. Na ikifika mwaka 27 ana uwezo wa kuirudisha ile Mercedes Benz showroom, sawa, akapewa Mercedes Benz mpya akaendelea kulipa. Na nyumba anayokaa analipa kwa mfumo wa mortgage kama ilivyokuwa Euro. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuta hao matajiri ambao tunasema ndio wako wachache, lakini ndio hao ambao wanatengeneza mazingira kuwa na mataasisi, makampuni ambayo yanatengeneza ajira kwa watu. Ajira ndio hizo hizo tunazogombania nazo wenyeji na sisi wageni, lakini wametengeneza mazingira ambayo vitu vingi vinaweza vikawa vinaenda. Bado hawajakamilika kwa 100%.
Kwa hiyo ni kivumbi. Na nikazungumza na mtu mmoja pia akaniambia kwamba wa South Africa wamekuwa na changamoto ya Aidha kama hivyo kutokujituma, lakini pia wamekaa katika ule mfumo ambao tayari wamepangiwa toka zamani, ambapo labda kama hivyo wanaweza wakapata nyumba kwa mkopo, kama ulivyosema, wanaweza wakapata magari kwa mkopo, lakini hawana ile morali ya kujituma sana kama wageni wanavyokutoka nchi zingine wanavyokuja kupambana hapo.
Kwanza sio wote, yani tusijumlishe. Kuna wa South Africa wanajituma, kuna wa South Africa ambao yani wana professionals, wana professions zao, wamesoma, wanafanya kazi, madaktari au watu wapo, kama ilivyokuwa kwetu. Kuna watu wanaojituma na kuna watu wavivu vile vile wapo, kama nilivyokuambia kwamba kila sehemu duniani wavivu wapo na wachapakazi wapo. Kwa hiyo hata hapa vile vile sio kwamba kila South Africa ni mvivu ambaye anataka atengenezewe tu mazingira. Hapana.
Kwako wewe kama ni Mtanzania upo huko, kuna namna yoyote inakupa hofu yoyote? Kwa sababu kuna zingine video ambazo zinaonesha kwamba kuna mtu alikuwa anaonesha yuko na kitu chake halali kama passport na nini au ana kibali cha kukaa hapo vizuri, lakini wakawa wanamharasi. Kwako wewe vipi, uko huru au kuna kipindi inakupa pia shaka kwa kukaa huko?
Hapana, mimi niko huru kwa sababu kwa namna nilivyokuja na yani kwa sababu sio kwamba siwezi kuulizwa, nikikutwa naweza kuulizwa, bwana wewe vipi, pasipoti yangu hii hapa, nimeingia tarehe fulani, tiketi yangu ya ndege hii hapa, ya kuondoka hii hapa. Sasa nitafute siku ikipita hii, ukinikuta gombana na mimi. Kwa hiyo kwa kuwa nina kila kitu changu kiko proper, sina wasiwasi.
Ni swala gani la msingi ambalo unaona inabidi watu kuelewa kutoka hapo Afrika ya Kusini kuhusiana na ukweli hali halisi inayoendelea hapo na ushauri ambao unaweza ukautoa kwa South Africa, kwa sababu pia nawe umeshaishi hapo kwa muda na kwa sasa hivi tunaongea ukiwa hapo, uhalisia wa maisha jinsi yalivyo na ushauri wote ambao unaweza ukautoa kuhusiana na South Africa kwa sasa hivi.
Zile fujo zipo, unajua, kwa kuwa haijakugusa wewe usiseme hakuna tatizo, kwa sababu akiumia kijana wa Kinigeria, akiumia kijana wa Kitanzania, ndio umeumia wewe, maanake ungeweza kuwa wewe. Kwa hiyo zile fujo zipo, hizi harakati zipo, na uogope tu kama utakuwa umechunguza Bandago, angalia kwenye yale maandamano yanayofanyika, kuna wakati huwa unaona picha za unaona askari, si ndio?
Ndio.
Eh? Si ndio?
Zipo, ndio.
Unaona askari eh? Askari wao wanavaa nguo za blue.
Nawaona.
Ehe. Sasa hiyo kwanza ikupe picha ya kwamba hawa jamaa wana baraka ya serikali. Kwa nini naona askari hapa? Na serikali utasikia unaona wakizungumza, wanazungumza juu juu nini nini, kama hawawaruhusu wafanye, lakini kama kimtindo oya, yani ni kama wana power. Kwa hiyo hili tatizo lipo huku kwa kiasi kikubwa sana na linasambaa, linapanda linashuka, kwa sababu hiyo hiyo tunaizungumzia xenophobia haijaanza leo, miaka miwili mitatu, inaibuka inatoka, inaibuka inatoka, inaibuka inatoka, na kwa mfano wana kapointi fulani hivi ambako wakati mwingine na mimi na sympathize na wao na kuwa naungana na wao. Kuna mazingira pia kuna baadhi ya mataifa yanafanya sana biashara ya madawa ya kulevya, umeona eh? Na masikitiko yao pamoja na mambo mengine, tutawaona wana roho mbaya, lakini wanasema kwamba mnapoleta haya madawa waathirika ni watoto wetu vijana wa South Africa au ambao baadaye mnawaita wavivu. Unajua bwana, drugs ni pumbazo la hali ya juu, yani ni kama mtu akiwa ana matatizo afu akinywa pombe anahisi matatizo yameisha. Kwa hiyo ukishakula unga wako pale nini, unajiona kama namna gani. Kwa hiyo wanakasirika pale ambapo biashara ya madawa ya kulevya inafanyika, lakini ingawa ukweli ni kwamba hata South Africans wenyewe wanafanya biashara ya madawa ya kulevya, lakini kama kuna mataifa ambayo yenyewe yanafanya sana, wale mimi nakuwa na sikubaliani nao. Masuala kama ya uhalifu, unajua, ingawa uhalifu uko kila sehemu. Kwa hiyo ni mambo ambayo hizo fujo kweli zipo, sawa, na ndio maana wakati mazungumzo yetu yanaanza, nilianza kukuambia kuhusiana na sisi kuangalia tulipojikwaa, yani tatizo letu ni nini, kwa nini vijana wetu wanatoka wanakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Binadamu kumbuka, hajakatazwa kwenda sehemu yoyote kutafuta maisha. Hivi tunavyozungumza, kuna Watanzania wako Ulaya, wako Marekani, wako Asia, wako kila sehemu.
Sawa, hivi tunavyozungumza kuna wa South Africa wako Tanzania, wako Zimbabwe, wako kila sehemu. Umenipata? Yani wapo. Sasa inakuwa ni nani anasema hii ni imekuwa too much, hayo sasa ni mengine. Lakini binadamu kuvuka mipaka ni vitu vya kawaida, kwenda kusoma, kufanya kazi, kustruggle na vitu vya namna hiyo. Tanzania tuna wageni wengi sana ambao tunawapokea, lakini na sisi pia tunapokelewa. Mimi kuna wakati nilifanya kampeni kuhusu Wachina, sio kwa sababu ya kuwachukia Wachina, nilikuwa naumia tu kuona biashara ndogo zinazoweza kufanywa na Mtanzania, kwa nini ifanywe na Mchina? Lakini usisahau pia kuna Watanzania wako China wanapika chakula China. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kubalance tu, yani ni vitu ambavyo ipo, lakini kikubwa ni kuhakikisha sisi wenyewe kwanza tunatengeneza mazingira mazuri sana ya kumfanya mpaka mtu aseme anaondoka, yani anaondoka, yani afanyeje tu yani. Lakini ukweli ni kwamba hapa pia akitaka kukaa mambo mazuri yapo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwanza ni sisi kuendelea, tusiwafanye vijana wetu wakaenda kuwa watumwa katika nchi za watu, tuwatengenezee mazingira mazuri. Yani mtu akitaka kutoka atoke, lakini ukweli ni kwamba kwa kiasi kikubwa fursa ziendelee kuwepo, tutimize wajibu wetu.
Kuna video moja nimeiona Nigeria ambayo wamemfuata South Africa, wanataka kwamba wamuondoshe anayeondoka pale nchini kwao. Hii ambayo inaenda katika nchi nyinginezo nazo pia wanaona sasa tuanze kuwatafuta labda wa South Africa na wenyewe tuwafurushe katika nchi zetu. Inaweza kukupa picha gani ya tunakoelekea kama nchi zingine zina adapt kitu kama hiki?
Mimi ni muumini wa na hivi nikisema muumini maana yangu ni kwamba ninaamini sana katika Pan-Africanism. Pan-Africanism ni dhana ya Afrika moja, Afrika inayoweza kujitegemea, Afrika inayoweza kufanya biashara yenyewe kwa wenyewe, kwa maana ya kusini na mashariki wakafanya biashara, kaskazini na magharibi wakafanya biashara, kaskazini na kati wakafanya biashara. Umenielewa bana? Naiangalia United States of Africa, USA yetu sisi, ambayo kidole kimoja unajua ni ngumu sana kuvunja chawa, lakini hii Afrika ikiweza kujiunga ikawa ni kitu kimoja, inaweza ikafanya miujiza mikubwa sana. Na bahati mbaya sana, mabwana wakubwa walio nje ya Afrika hawataki kutuona wa Afrika tukiwa tunaungana, kwa sababu tukiungana, babu, nguvu yetu ni kubwa sana, kwa sababu sisi mali ghafi nyingi sana ambayo inafanya vitu vingi duniani inatoka Afrika kwa kiasi kikubwa sana. Madini huko chini ya ardhi kuna mambo mengi mno. Yaani haya magari unaona yanayotembea, hizi betri za gari za umeme tunazozitengeneza sisi, brother, madini yake yanatoka humu humu, sijui kina Kongo, kina wapi, kina wapi, kina wapi. Sasa mabwana wakubwa wanajua kabisa kwamba Afrika ikiweza kutulia, ikaungana, ikajitazama kutokea ndani, ikatazama uwezo wake, Africa brother, hii idadi yetu ya 1.4 1.5 billion people hii tayari ni capital inayotosha. Tuna uwezo wa kufanya biashara ndani sisi ndani kwa wenyewe. Kwa hiyo maadui tuliokuwa nao pia ni wengi, na hao maadui sababu yao kubwa ni kwamba wanatutegemea sisi vile vile, sababu kumbuka Afrika pia ni shamba, tuna uwezo wa kuilisha sisi dunia kama tukiamua kuwa serious. Sasa haya yanayoendelea, ukiniuliza yananipa picha gani, yananisononesha kwa sababu kiu yangu ya kuiona Afrika inayojitegemea inapata ukakasi, kwa sababu itakuwa na chuki baina ya taifa na taifa, kwa sababu hakuna nchi itakayofurahia raia wake auliwe kwa sababu tu amekuja kutafuta maisha. Umenielewa eh? Na mimi pia na mimi sikubaliani kabisa na njia ambayo wanaitumia South Africans ya kupiga watu. Umenielewa eh? Yani kuna video unaziangalia mtu anapigwa anapigwa anapigwa. Sijasikia kesi za mauaji, lakini pengine zipo, pengine sijazisikia, lakini watu wanapigwa. Njia ile siifurahii kwa sababu unatengeneza chuki. Yani mimi uniambie, mtafute mtu pasipoti yake haijakaa sawa, mtafutie usafiri, mwambie nenda kwenu. Lakini kumpiga mtu unatengeneza chuki, unatengeneza hasira, unawaweka kwenye hatari raia wa kwako waliokuwa katika zile nchi vile vile. Ndio maana unasema kuna video umeona, kuna watu umeona wameenda ubalozini, watu wanaweza kufanya vitu vibaya kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo hiyo inanikatisha tamaa kwa kiasi kikubwa, inanivunja nguvu kila nikifikiria wana majumui wa Afrika, Pan-Africanism ambayo Mimi naitazama kama ndoto ya kuifanya Afrika iwe ni sehemu ya kujitegemea yenyewe. Yani Tanzania inatengeneza gari KP Motors za Tanzania zinakwenda kuuzwa Kenya, zinakwenda kuuzwa wapi, tunakwenda kununua material Angola, tunakuja hivi au mahindi anapeleka huku, anachukua pamba anapeleka huku, huyu akipeleka pamba huku, yuko ana add value kwenye pamba, analeta nguo huku. Afrika inajibeba yenyewe. Nilikuwa naitamani sana Afrika ya namna hiyo ambayo ninapata shaka sasa kwa hili, lakini mimi najua huu ni shetani tu, atapita. Afrika bado ni moja.
Haya, sawa. Mimi ni kutakie kila laheri huko Afrika ya Kusini, na imekuwa vizuri kupata mazungumzo na wewe kutoka huko.
Shukran sana.
Sawa, nikutakie siku njema na kila laheri huko.
Asante nawe pia brother.
Haya, asante sana.